Mpenzi mtazamaji, vijana wa Gen Z wamepatiwa onyo kali wakiambiwa maeneo ambayo hawapaswi kufika wala kuguza. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali na utawala wa polisi, imesema kwamba vijana wa Gen Z wakati wataingia kuandamana siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumatano, kama unavyofahamu tarehe hiyo itakuwa ni tarehe rasmi ya vijana kuingia mjini Nairobi kuandamana na maeneo mengi nchini Kenya. Hii imewekwa hivi, nikikusomea kwenye during demonstrations, express your views peacefully, stay within the designated zones of the protest, move with a group of protesters, protest within the legally allowed time. Huku akiambiwa kwamba vitu ambavyo hawafai kufanya, ukipenda don'ts: do not provoke police, do not interfere with peace of non-protesters, do not damage property, do not attempt to breach protected areas, do not spread propaganda, do not carry any weapons. Mpenzi mtazamaji, vijana wa Gen Z wameambiwa hivyo hivyo kwamba siku ya kesho, tarehe rasmi ambayo watatoka maeneo mengi ili waandamane, imewekwa rasmi kama tarehe ambayo itakuwa ni ya kuwakumbuka wenzao waliofariki kwenye maandamano ambayo ilikuwa ya kupinga utawala wa Rais Ruto. Kuna baadhi ya vijana wa Gen Z ambao wamesema kwamba hao wataandamana kwa amani, ila ikiwa polisi wataingia katikati na kuanza kuwatupia vitoaji machozi, wataingilia kati na kuanza kuleta vurugu, lakini hawataleta vurugu ikiwa polisi hawataweza kuwasumbua. Hivyo ndivyo mpenzi mtazamaji, vijana wa Gen Z pia wamesema kwa upande wao. Wacha tuzidi kungoja siku ya kesho tuone mambo yatakuwa kivipi, ila tunaamini mambo yatakuwa sambamba. Zidi kutoa maoni yako na usizidi kusahau kuzidi kufuatilia habari hizi uzipendazo ambazo ni za Alema TV. Jina langu ni Collins Kebaso.